Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Alhamdulillah. Alhamdulillah المنشئ الأيام والشهور، مفني الأعوام والدهور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه بالحكمة وأدى الأمانة بالرفق ونصح الأمة حتى تركه في محيجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه، دعانا إلى الهدى ووعدنا لمن تمسك بهديه بدخول الجنة، فقال: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. فقيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, kama taalamun annana fi ashri dhilhijja, kama mnavyojua ahibba, tupo katika masiku ya ashri dhilhijja, masiku 10 ambayo yana ubora wa kipekee, yana ubora katika masiku yanayompitia mtu mwaka mzima. Lakini kama haitoshi, ni masiku 10 pekee ndani ya 360 ambayo inampitia mtu kila mwaka. Wanasema baadhi ya wanawachuoni, khairu ayami dunia, ni bora ya masiku miongoni mwa masiku yanayompita mwanadamu kwenye na maisha yake ya dunia hii. Fala zala alibad yatakallabuna baina mawasim alkhair walbarakat, wa kullu hadha min fadli llahi alazim lihadhihi alummati almarhuma, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawajaacha kuwa waja wanakutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na misimu ambayo ndani yake imejaa kheri na baraka. Allah subhanahu wa ta'ala anawakutanisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kila siku zinapopita anawaletea kipindi fulani, kipindi hicho kimejaa kheri na kimejaa baraka. Na zote hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili mtu aweze kujipinda katika siku hizo katika matendo yaliyokuwa mazuri na kujiongezea thawabu maradufu. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hajafanya hivyo kwa nyumati zingine zilizopita. Walikuwa hawana masiku ambayo ndani yake panaweza pakatendeka haya ambayo yanatendeka kwenye na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa min almawasim ashr dhilhijja, miongoni mwa misimu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na kutupatia ni haya masiku 10 ambayo yanapatikana kwenye na haya masiku tunayoishi, na leo ikiwa ni siku ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia hivyo kwenye na baadhi ya masiku, kama ambavyo ameijalia Ijumaa ni siku iliyokuwa bora na tukufu kuliko masiku ya juma nzima, kama ambavyo amejalia masiku 10 ya kwenye mwezi wa Ramadhani ni masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku 29 au 30 yanayopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo amejalia kadhalika kwa manabii, akawajalia waliokuwa bora kuliko wengine ni wale watano wanaoitwa ulul azmi. Lakini katika hao watano ulul azmi akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa afdalul anbiya, yeye ni bora kuliko manabii wote. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya Qur'an ni kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vingine vilivyoshuka kutoka mbinguni. Na katika Qur'ani hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia Suratul Fatiha afdal suwari min suwari al-Qur'an. Akajalia Suratul Fatiha yenyewe ni kubwa na utukufu wake ni mkubwa kuliko sura nyingine zilizoko katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jaala Subhanahu wa Ta'ala ayatul Kursi afdalu aya min ayati fi Qur'anil Karim. Kama ambavyo amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatul Kursi ni bora kuliko aya zote zilizoko katika kitabu chake kitukufu. Haya ndiyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kwenye na haya masiku. Yasimshangaze mtu na akabaki pengine anagagazika juu ya utukufu unaopatikana katika yale masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale ni masiku 10 yaliyokuwa bora, lakini kwenye na usiku ambaye ndani panapatikana Lailatul Qadr. Haya masiku ambayo tunazungumza ni masiku yake yote yenyewe ni bora kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosha kumwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamishe juu ya ubora ulio katika hayo masiku, akaingia mwenyewe akasema, na akusema katika sura ya kawaida, bali akasema katika sura ya kuapa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr, na hapa kwa wakati wa alfajir, walayalin ashir, na naapa kuyaapia masiku 10 ambaye yanapatikana kwenye na shahri Dhulhijja. Mbele ya hizi aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, anasema hal fi dhalika qasamul lidhi hijr, je, katika hivyo viapo nilivyoapa kuwapia wakati wa alfajiri, nikaapa kuwapia siku 10, nikaapa kukiapia kimoja kimoja na viwili viwili viwili, kuna mazingatio kwa mwenye na akili? Kwa maana ya kwamba panatakikana papatikane mazingatio ili kila mmoja ajue hayo mazingatio yampeleke yeye kujitupa na kuyafanya yaliyokuwa mazuri, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha akisema katika Sahih al-Bukhari, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas, hakuna katika masiku ambayo amali njema inampendeza mno Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amali itakayotendwa katika haya masiku. Kwa nini? Hii ni kwa sababu kwenye na haya masiku panapatikana utekelezaji wa ibada adhim, ibada ya haji kwenye na haya masiku. Lakini kama haitoshi, kwenye na hizi siku ambazo zinatupita ndanimwe panapatikana yaumu Arafa. Na si kama vile haitoshi, ndanimwe panapatikana yauman nahri, yaumal hajji akbar. Humo panapatikana siku ya kuchinja, ibada ya haji iliyokuwa kubwa inayomalizikia kwa vitendo vya mahujaji kuitekeleza ibada ya uchinjaji katika mawanja ya ibada ya haji. Rawa al-Imam Muslim fi sahihihi an Abi Qatada radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa. Amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi inayosimuliwa au inayopokelewa na Abi Qatada radiyallahu anhu, mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwenye na majlisi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa, ambayo funga hiyo inapatikana baada ya siku hii ya 8 kwa huku kwetu, lakini kwa mahujaji itakuwa ni siku ya 9 kesho pindi watakapokuwa kwenye na uwanja wa Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaulizwa juu ya wale ambao hawatokuwa ni watekelezaji wa ibada ya haji, wakifunga hiyo siku ya Arafa kuna nini? Kuna malipo ya aina gani yanayopatikana kwao? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, saumu hiyo ya siku moja inayofungwa siku ya Arafa kwa wale ambao hawapo katika mawanja ya Arafa, thawabu wazipatazo ni kwamba wanafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Haya ndiyo malipo wanayoyapata. Na ni madhambi mangapi ambayo mja ametenda kumtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pengine yapo hajayaletea istighfari, Na pengine yapo ambaye yeye amesahau kabisa, na pengine yapo ambaye yeye anaona haya kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ofa ikaja ni kwamba wewe kufunga kwako kwenye na hiyo siku moja tu unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unayofuata. Yote hii ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaletea vipindi na vitendo fulani wakivifanya wanajikuta wamefutiwa madhambi na wanajikuta wamepandishwa daraja na wamepatiwa thawabu zilizokuwa nyingi. Katika hayo masiku ni siku ya Arafa ambayo inapatikana kwenye na haya masiku 10 tuliokuwa nayo ya Dhulhijja. Ama alhadith, ama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema la yasumanna ahadun yawma sabt, asifunge yoyote siku ya Jumamosi, illa fi mafturidha alai, isipokuwa afunge vile ambavyo amefaradhishwa kwake. Fa in lam yajidu illa lihaha inab, na kama atopata cha kumfunguza yeye, kama atajikuta amefunga siku ya Jumamosi ikawa hajapata cha kumfunguza isipokuwa maganda ya zabibu au ganda la zabibu au udi shajara, au akapata gome la mti, falyamda, basi na atafune gome hilo na atafune ganda hilo ili kufungua, kwa sababu siku ya Jumamosi haifai kufunga. Na saum ya Arafa ambayo ipo mbele yetu katika huu mwaka imeangukia siku ya Jumamosi ambayo ni kesho. Sasa sikiliza wanawachuoni wanazungumza nini kuhusiana na hii hadithi. Qala ba'dhu ulama, wanasema baadhi ya wanawachuoni an hadha alhadithi, kuhusiana na hii hadithi, annahu dhaif, kwamba hii hadithi ni dhaif. Ukisikia hadithi dhaif, bimaana ya kwamba hautakiwi kujishughulisha nayo wala kuifikiria. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, hadithun shadh, hii hadithi ina daraja ya ushadh. Daraja ya ushadh wanawachuoni na waliosoma kiasi fulani ilmu ya mustalah alhadithi wanafahamu, kwa maana ya kwamba ni hadithi ndani ya hadithi nyingi zilizokuwa sahihi, pakapatikana humo ambaye amekengeuka na kuwaacha wenzake kwenye na ule msimamo wa hadithi sahihi, yeye akaishikilia hii hadithi na akaisema hii hadithi ni sahihi, au wakapatikana watu ambao ni shadhi wenye daraja ambayo si daraja ya usahihi. Waqala na wakasema baadhi yao an hadha alhadithi, kuhusiana na hii hadithi, hadithun mudtarab, ni hadithi yenye kukindana, ni hadithi yenye kusumbuana na hadithi zilizokuwa sahihi. Wa mimma yadullu ala dha'fi, moja kwa moja hutuba yangu ikanipeleka kwenda kuwaambia katika vile vyenye kuthibitisha juu ya udhaifu wa hii hadithi. Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu katika jumla ya wanawachuoni wakubwa wameizungumza kwamba hii hadithi ni sahihi. Miongoni mwao ni Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah wa tayyaba Allahu thara. Alipozungumza mwanawachuoni huyu mkubwa kuhusiana na usahihi wa hii hadithi, kufuatilia na chunguzi zake, ikawa kidogo imewasitisha na kusema lolote baadhi ya wanawachuoni. Miongoni mwa wanawachuoni ambao wanazungumza kwenye nyakati tulizokuwa nazo ni Sheikh Uthaymeen. Huyu anazungumza juu ya udhaifu wa hii hadithi na akasema ikiwa hadithi hii ni sahihi. Kwa nini anasema ikiwa hadithi hii ni sahihi? Kwa sababu tayari kuna mwanawachuoni Sheikh Nasiruddin Al-Albani amesema hii hadithi ni sahihi. Kwa maana hiyo ikabidi azungumze mazungumzo ya kiadabu na ya kiheshima kwenye masala ya kielimu. Akasema hadithi hii, ikiwa hadithi hii ni sahihi, basi itabidi ibebwe na hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuhusiana na kufunga siku ya Jumamosi pale alipoingia nyumbani kwake na akamkuta mmoja kati ya wake zake amefunga siku ya Ijumaa. Akamuuliza, aturidina antasumi ghada, je, wataka ufunge kesho? Akasema la. Asumti amsi, umefunga jana? Akasema la. Akaambia idhan iftiri, kama ni hivyo fungua. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hapa inamaanisha ya kwamba yafaa kufunga ikiwa utaunganisha saumu hii, kama hadithi hii itabaki kuwa ni sahihi. Kwa wale wanaoiona hadithi hii ni sahihi, itabidi wao wamefunga siku moja na wafunge siku inayofuata ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini baadhi ya wanawachuoni akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akafanya uadilifu wa hali ya juu, akasema hadithi hii ni dhaifu, lakini kinachotakikana ni mtu aangalie Jumamosi hiyo anayoifunga kwa jinsi hadithi ilivyosema, je, ni saumu katika sunan muakkada au ni saumu katika saumu ambazo ni faradhi kwake? Saumu zilizo faradhi kwetu ni faradhi, ni saumu mbili, Saumu ya kwanza ni deni la funga ya Ramadhani. Ikiwa wewe una deni la funga ya Ramadhani, ikawa ni siku yoyote, iwe ni Jumamosi au siku katika masiku ya wiki, siku yoyote iwayo, wewe waruhusiwa kufunga, kwa sababu hadithi imesema illa fi mafturidhu alayhi, isipokuwa zile saumu ambazo mtu amefaradhishiwa. Na saumu ya Ramadhani katika jumla ya saumu ambazo sisi tumefaradhishiwa. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, ikawa saumu hiyo ni saumu ya nadhiri. Alisema mtu katika nadhiri zake, ikiwa nitapata mtoto, ikiwa nitajaliwa kitu fulani ambayo kwa muda mrefu nimekuwa nikikitaraji na kukifuatilia lakini bado sijafanikiwa, ikiwa Mungu atanijalia nikafanikiwa kitu hicho, mimi nitafunga shukran lillah, mimi nitafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanikiwa kitu hicho siku ya Ijumaa, yeye atafunga siku ya Jumamosi. Wakaendelea kusema wanaochuoni, kadhalika itakapokuwa saumu hiyo ya Jumamosi imeangukia katika siku ya Jumamosi, saumu hiyo ni miongoni mwa sunna ni muakkada, ni katika zile saumu za sunna ambazo zinaonekana masisitizo yake ni makubwa mno kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Ashura na kama vile Arafa. Mtu huyu atakuwa ni mwenye kufunga. Haya ni maneno ya wale wanawachuoni wanayoikubali kwamba hadithi hii kwa namna fulani itakuwa ni dhaifu, na kama itakuwa ni dhaifu, basi atakapofunga mtu Jumamosi ikawa si maamuzi yake kwamba mimi leo Jumamosi nafunga, bali pamekutana siku hiyo na siku ya Ashura, pamekutana siku hiyo na siku ya Arafa, yeye atafunga, kwa sababu hadithi hii haijamkataza kufunga, imemkataza yeye kufunga katika zile saumu za kujiamulia. Saumu za kujiamulia ni kama ile saumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliporejea nyumbani akauliza kuna chochote baada ya kuswali swala ya alfajiri, na ilikuwa kawaida ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala ya alfajiri haondoki msikitini isipokuwa mara baada ya jua kuchomoza. Aliporudi nyumbani akauliza kuna chochote kifungua kinywa kwenye na nyumba hii mmeandaa? Wakamwambia hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan ana saim, kama mambo ndivyo yako hivyo, mimi nimefunga. Kwa maana ya kwamba unajiangalia mpaka saa 4 saa 3 haujala na haujafanya chochote katika vitu vya kukufunguza, unaweza ukaamua katika wakati huo ukawa ni mwenye kufunga. Basi kama itakuwa ni Jumamosi hautakiwi kuamua. Lakini kama ni saumu ambayo imesisitizwa kama vile saumu ya Arafa yenye malipo makubwa namna hii, yatakikana ufunge. Saumu iliyosisitizwa kama saumu ya Ashura unatakikana ufunge. Saumu ya deni, wewe haukulipa Ramadhani, kuna siku uliwacha, basi utatakiwa ufunge. Ni nadhiri, utatakiwa uwe ni mwenye kufunga. Ikiwa hadithi hii tutaijalia katika kipande na kukubali juu ya wale wanaosema kwamba hadithi hii ni sahihi, ni dhaifu. Kwa hiyo kama itakuwa ni sahihi kwao, basi itabidi tuikubali kwa sura kama hii. Wale wanaosema hii hadithi ni dhaifu, yaqulun, wanasema wanaochuoni ambao wana dalili nyingi zenye kufahamisha juu ya udhaifu wa hii hadithi. Miongoni mwa maneno yao, wa mimma yadullu ala dhafi, na katika vile vyenye kuthibitisha juu ya udhaifu wa hadithi inayosema la yasumanna ahadukum yawma sabti, la yasumanna ahadun yawma sabti. Riwaya zote hizi mbili zote ni dhaifu. Wanasema na katika vitu au dalili zenye kufahamisha juu ya udhaifu wa hadithi hii, ma thabata fi sahihain, ni hadithi iliyothibiti katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kwani hadithi tunayosema inayokataza kufunga siku ya Jumamosi imepokelewa na imamu gani katika vitabu tunavyovitegemea? Imepokelewa katika Sunani Tirmidhi, imepokelewa katika Sunani Abi Daud na katika masanidi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hizi na katika Sunani Abi Daudi kadhalika. Hawa ndio waliipokea hii hadithi. Lakini Sahihi al-Bukhari, humo ndani ya Sahihi al-Bukhari pana hadithi, na katika Sahihi Muslim pana hadithi ambaye ina khalifu, zinakwenda kinyume na hadithi inayozungumza habari ya kutokufunga siku ya Jumamosi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yasumanna ahadun yawma aljumaa, asifunge yoyote katika ninyi siku ya Ijumaa, illa an yasuma yawman qablahu, isipokuwa afunge siku kabla yake, kwa maana afunge siku ya Alhamis, au yawman ba'dahu, au afunge siku baada ya Ijumaa. Hii hadithi ni miongoni mwa hadithi mama ambao wanaitumia wanawachuoni kuthibitisha ufungaji wa siku ya Jumamosi iwapo utakuwa umefunga siku kabla na iwapo utakuwa umefunga siku baada. Kwa hiyo saumu iliyoko mbele yetu ambayo ni saumu ya siku ya Arafa, mtu anatakiwa afunge pasina ya kuzingatia hayo makatazo, kwa sababu hayo makatazo yana sura mbili.
Yana sura ya kwanza kwa maana ya kwamba ni dhaifu hadithi yenyewe, na yana sura ya pili kama wewe utakuwa ni mwenye kufunga ukawa umekusanya na siku iliyokuwa kabla yake. Na katika haya masiku yaliyopita hapa nyuma, mahimizo yaliyokuwa yakizungumzwa na mashehe katika kila maeneo yalikuwa yakidili na yakibaki katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Al-Bukhari inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas kwamba hakuna katika masiku amali njema inampendeza mno Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amali itakayotendwa katika haya masiku. Na miongoni mwa amali ni kufunga. Kwa hiyo wako ambao walikuwa wamefunga kuanzia tarehe 1 na mpaka hivi tunazungumza wao wamefunga. Hawa wanaunganisha moja kwa moja na siku ya Arafa ambayo ni siku ya Jumamosi. Lakini wale ambao hawakubahatika kufunga hizi siku walikuwa wanafanya amali nyingine, hawakatazwi kwa mujibu wa hadithi zilizokuwa sahihi iliyopokelewa katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mtu afunge kabla yake. Lakini kama haitoshi, kuna hadithi nyingine. Wahakadha kana alayhi salatu wassalam, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasumu yauma sabti wal ahadi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anafunga siku ya Jumamosi na anafunga siku ya Jumapili. Akiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kulikoni, mbona unafunga hizi siku? Kwa sababu masahaba walishajifunza kitu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakakatazwa. Walikuwa wao wameielewa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu ninyi Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema. Walipotambua hili, wakawa wao wanamuigiliza kila kitu akifanyacho. Siku katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallama akafunga siku tatu mfululizo pasina ya daku wala futari. Alipofanya hivi, masahaba wakamuigiliza wote, wakalala chale katika msikiti, wako hoi, saumu ya siku tatu bila ya kula chochote kinacholiwa wala kunywa chochote kinachonywewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona akawauliza kulikoni? Wakasema kwamba tunakuigiliza wewe unavyofunga hizi siku mfululizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hili liwacheni, hili ni la kwangu mimi sahibu risala, innama yut'imuni Allah wa yasqini, mimi ninavyofunga siku tatu mfululizo, anayenilisha na anayeninywesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi hamuoni. Nyinyi ni waja wa kawaida, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mwenye ni sahibu risala, na majukumu yaliyokuwa mazito. Kwenye na majukumu haya yaliyokuwa mazito, kuna baadhi ya majukumu ni ya kwangu tu, nyinyi hayawahusu. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ameruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne. Kwa hiyo mwingine asije akajiingiza kwenye na hilo akasema anaifanyia kazi aya ya Mwenyezi Mungu inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofunga Jumamosi, na maneno haya huku mbele tuliyosema kabla na wao wameyasikia. Alipofunga siku ya Jumapili wakamuona na hali ya kuwa wao wamemuona kama vile anakataza, wakamuuliza kulikoni kufunga kwako Jumamosi na kufunga kwako Jumapili? Hapo kabla sijataja alichokijibu Mtume sallallahu alaihi wasallama, unaanza kuelewa sasa ya kwamba Jumamosi amepata kufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawajibu Mtume akawaambia, innama huma yawma ay yawmani Eid lilmushrikina fa ana uridu an ukhalifahum, hakika hizi siku mbili Jumamosi na Jumapili ni siku tukufu za washirikina. Yaksudu sallallahu alaihi wasallama alyahudu wan nasara, anawakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama Mayahudi na Manasara kwamba hizi ni siku kwao ni tukufu, na kwa utukufu ambao wao wamejalia kwenye na hizi siku, mimi nataka niende kinyume nao, mimi nataka niwe ni mwenye kufunga katika haya masiku. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika baadhi ya masiku alikuwa akifunga Jumamosi na katika baadhi ya masiku alikuwa akifunga na siku ya Jumapili. Nini? Kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara. Lakini sisi tunakwenda kukutana na siku ya Arafa ambayo ina malipo yaliyokuwa makubwa, anasamehewa mtu madhambi yake madogo madogo aliyomtendea au aliyotereza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwaka uliopita na ufuata. Fal hadith, kwa maana hiyo basi hadithi ile inayokataza kufunga siku ya Jumamosi mukhalifun lil ahadithi sahiha, imekwenda kinyume na hadithi nyingi zilizokuwa sahihi. Bal jumhurul ulama wanasema juu ya udhaifu wake, na ni wachache katika wanawachuoni tunaowategemea wanaosema juu ya usahihi wake.
Wewe shikamana na wale ambao ni jumhurul ulama kwenye na kauli zao juu ya udhaifu wa hiyo hadithi na usahihi walizotaja juu ya hadithi nyinginezo. Ahibati fillah, katika haya masiku yule ambaye alikuwa anafunga, yule ambaye alikuwa anadumu na amali tofauti tofauti kwenye na haya masiku, ana malipo makubwa kama ambavyo imefahamisha hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas. Lakini ikatokea yeye akapata dharura, sawa sawa yeye ni mgonjwa, ikatokea yeye ni mwanamke akaingia katika ayami ambazo ni adatu shaharia kwake, na nia yake ilikuwa katika haya masiku ayafanye ya kheri, miongoni mwa hayo ya kheri ni kufunga, lakini amezuilika kwa kupata maradhi, amezuilika kwa kupata adatu shaharia. Huyu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hatofunga, lakini atajizolea thawabu zilizokuwa nyingi kwa sababu ya nia yake, lakini pia kwa sababu ya kitendo chake cha kudumu kwa kutenda matendo yaliyokuwa mazuri katika haya masiku. Dum fi hayatika ayuha al-abd wa dum fi hayatiki ayuha al-abda ta'mal al-khair kullama atatka hadhihi al-ayyam li'annaka idha hasala ma'aka shay'un famana'aka an ta'mala kutiba laka al-ajru kamil. Jitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwenye na haya masiku, bali iwe ni ada yako kwamba anapoingia haya masiku wewe umejiwekea mpango maalum, umejikita katika sadaka, umejikita katika adhkar, umejikita katika funga, umejikita katika swala an-nawafil kabla na baada ya salati al-maktuba. Ikiwa hii ndiyo tabia yako, kikakuzuia wewe chochote cha kukuzuia, imani safari, kikakuzuia wewe chochote cha kukuzuia, imani maradhi, kikakuzuia wewe imani masiku yako kama mwanamke, wewe kwa kuwa ilikuwa ni kawaida yako na mpango kazi wako wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajikuta pamezuilika kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu za kisheria, utaandikiwa wewe malipo yaliyo kamili. Kwa nini uandikiwe malipo yaliyo kamili? Hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha maridha al-abd au safara kutiba ma kana ya'mal muqiman sahiha. Hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi atakapogonjeka muumini, atakapopata maradhi abd au akasafiri, ataandikiwa yale aliyokuwa akiyafanya hali ya kuwa yeye ni mzima, hali ya kuwa yeye ni mkazi. Kwa hiyo kama kuna ambacho kitamuondoa mtu akawa hajafanya, wala asiogope na kusikitika juu ya hilo, wala asitumie ujanja wa aina yote kujizuia ili asifikie katika kushindwa kulitekeleza hilo, bali aliwache lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia, na yeye ataandikiwa thawabu kwamba yeye ni mtendaji, muda wa kuwa tu yeye alikuwa amejitahidi kuyafanya na pakatokea dharura ya kisheria ya kumzuia yeye kulitekeleza hilo. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah ta'ala li wa lakum fa innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال لك العبد وكلنا لك عباد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مرة أخرى عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ahibba, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo ambayo tunatakikana kujipinda kuyafanya, bali na kuyajua na kuwafikishia wale ambao hawayajui. Lakini mimma yanbaghi fi hadhihi al-ayam, katika mambo kadhalika ambayo yanatakikana kufanywa na kukithirishwa katika haya masiku, anudhahiha hasatan fi yawm al-Eid, ni kuchinja katika siku ya Eid. Na hii ni kwa sababu yule atakayechinja kabla yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hicho atakachokichinja itakuwa ni kitoweo tu katika vitoweo vyake, lakini kichinjwa kitakachochinjwa siku ya Eid Na siku inayofuata na siku inayofuata, ndicho kichinjwa ambacho kitampatia mtu thawabu zilizokuwa nyingi kutoka kwa mnyama huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani juu ya vichinjwa hivi, anasema faidha wajabat junubuha, pindi mtakapowachinja wanyama hao na miili yao mbavu zao zikawa zimeanguka chini, fakulu minha, chukueni sehemu katika nyama hizo mlizozichinja, muwe ni wenye kula ninyi na familia zenu. Wa at'imul qani', lakini msile nyinyi tu mnyama mzima, muwalishe na wale ambao ni mafakiri katika mafakiri ambao mnaishi nao katika mitaa yenu na katika miji yenu. Wal mu'tar, na muwalishe kadhalika wale wenye kuomba au wenye kupita wakawa hawajaomba, lakini macho yao yanaonesha kwamba wanahitajia hichi tulichokichinja. Hakikisha unapochinja mnyama wako unamgawia jirani yako bila ya kuzingatia sifa aliyokuwa nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa at'imul qani' wal mu'tar, mlishe ambaye ni fakiri na mwenye kuomba na asiyeomba. Akaendelea mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kadhalika sakharnaha lakum, hivyo ndivyo tulivyowadhalilisha na kuwadogesha wanyama hao. Wanajeuri wangeliweza kukimbia mbali kabisa au wakakataa kuziweka shingo zao chini ili muwe ni wenye kuwachinja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wanyama hao wakawa ni dhalili, wakakubali yote hayo mnayowatendea, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kutoa maelekezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha, hazimfikii wala hapati Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote katika kilo za nyama za mnyama utakayemchinja, wala dimauha, wala ile damu iliyovuja kutoka katika shingo ya mnyama wako haimfikii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mashahidi kwamba wawachinja wanyama nyinyi wenyewe na zile nyama mwazila ninyi, na ile damu mlomchinja mnyama yule ikachirizika imebaki katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyama na hizo damu hazimfikii Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakin yanaluhu taqwa minkum, anachokipata Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ule uchaji Mungu, ni kule kujikurubisha kwako kwa kulitekeleza hili ambalo umetakiwa wewe uwe ni mwenye kulitekeleza. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokipata yeye ni hichi ambacho wewe umemuigiliza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unaweza, lakini ni hichi ambacho wewe umekifanya cha kumuigiliza Nabiullahi Ibrahim kwa kile ambacho yeye alikifanya. Yeye alilazimishwa na kutakiwa awe ni mwenye kumchinja mwanaye, na alipoazimia kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia badali, akawa ni mwenye kumchinja kondoo ambaye aliletewa kama fidia ya kuikomboa shingo ya Nabiullahi Ismail. Kwa hiyo ibada hii ni miongoni mwa ibada ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kuifanya. Katika baadhi ya miji, miongoni mji wa Arusha, pameingia uzembe kwenye na hili. Watu hawako tayari kulifanya hili. Kwa nini? Kuna wanaotuchinjia na wanaotugawia. Ni kweli wao wanatuchinjia na wanatugawia, lakini ukibaki unaliangalia hili na wewe ukithubutu kuchinja katika maisha yako, wewe umejipotezea thawabu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichinja na akawasaidia wale ambao watakuwa na hali duni. Yaani wewe ukiwa ni katika wale wenye na hali duni, tayari utakuwa ulisaidiwa na Mtume. Lakini kama wewe unaweza kumpata mnyama awe ni kondoo au ni mbuzi wa gharama ya shilingi 100,000, chinja. Kama wewe una uwezo na unaweza ukapata gharama ya kuchinja ng'ombe ambayo mtachanganyika nyinyi mkawa ni watu 7, pengine ni shilingi 700,000 au ni zaidi ya hapo, chinjeni. Kwa sababu ndanimwe panapatikana thawabu zilizokuwa nyingi, na wewe unaziwacha kwa sababu kuna watu wanachinja wanakugawia. Usiwe hivyo, jitahidi uwe ni mwenye kuchinja ili ujizolee thawabu zilizokuwa nyingi, lakini kadhalika uwe umemuigiliza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipochinja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu ni wa kwangu mimi na familia yangu na yule ambaye hatoweza kuchinja katika umma wangu. Sasa wewe unaingia, kama unaingia tayari ingia, lakini kama uingii, jitahidi uwe ni mwenye kuchinja ili ujizolee thawabu zilizokuwa nyingi. Vitu vya kuzingatia kwenye kuchinja mnyama huyo, kama ni ngamia au amefikisha miaka 5, lakini kama ni ng'ombe au amefikisha miaka 2, lakini kama ni mbuzi au amefikisha mwaka mmoja, na kama ni kondoo au amefikisha miezi 6. Sasa huenda ukawa wewe si mfugaji kama mimi, Itabidi uongozane na yule ambaye anawajua hao wanyama, akiwaangalia anakwambia kweli huyu anafikisha hiyo miaka ambayo inatajwa kisheria. Kwa hiyo kama utashindwa kutambua hili la kukubainishia kwamba huyu ndiye anayestahiki kuchinjwa, basi ongozana au taka ushauri na maelekezo kutoka kwa wale wanaojua. Haya ni maelekezo ambayo huenda yakakusaidia kando na pale utakapohitajia kumpata yule atakayekupatia ushauri. Lakini lingine katika vitu ambavyo unatakiwa uchunge kwenye kumchinja mnyama huyo mnyama utakapokuwa unachinja, adamul israf, usifanye israf. Iko familia moja yanunua mbuzi zaidi ya mmoja, na wao ni familia moja, mke na mume na watoto, bali mke na mume na watoto yatosha kwao mbuzi mmoja. Lakini familia saba na watu saba yatosha kwao kuchinja ng'ombe. Watu 10 na familia 10 yatosha kwao kuchinja ngamia. Lakini hawa wanyama wadogo wawili, kondoo na mbuzi, familia moja kwa idadi walioko yatosha kwao, na kila mmoja katika wao atajipatia hizo thawabu zilizotajwa. Kwa hiyo pasifanyike israfu kwamba sisi tuna uwezo, tunaenda familia moja imeenda kununua mbuzi wanne, kondoo wanne. Tasaddaq, wape wale ambao hawawezi kuchinja, wapatie na wao wakachinje. Hili ni la pili. Lakini la tatu katika hayo, dhabahahum lillah, kuwachinja wanyama hao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la shirkan wala shuhran wala fakhran, isiwe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kuonekana wewe ni mashuhuri. Wewe una wageni wako na umeona mbuzi huyu mmoja hatotosha kwenye naakiki ya mtoto wako wa kike, ukaongeza, hadha fala basa. Lakini hili tunalolizungumza ni la kisheria, yani unapochinja katika hii Idi, wewe uchinje mnyama mmoja, umeweza kuwanunua watatu wanne, wapatie watakaenda kuchinja ili na wao watie nia wajipatie hizo thawabu. Lakini kwenye naakiki, kwa sababu ya idadi kubwa ya wageni uliokuwa nao, chinja unapotaka kwa sababu ya wageni wako, ili uweze kuwapatia chakula ambacho kitawaondoa wakiwa wamefurahi. Hili ni jambo la tatu. Na la nne, wa alla takuna fil hayawan aibun. Lakini kingine ambacho mtu anatakiwa akizingatie ni kwamba ahakikishe katika mnyama huyo hakuna aibu ya aina yoyote. Miongoni mwa aibu zinazotajwa ni kwamba mnyama huyo asiwe ni kiguru, sawa sawa ni kiguru cha kuzaliwa au ni kiguru cha wakati anachungwa alipigwa na mchungaji ikawa mguu ule umevunjika. Uangalie hilo utakapoenda sokoni, unahakikisha mnyama huyo hana hili pungufu. Lakini kadhalika asiwe ni chongo. Hii ni kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chongo kwa maana ya kwamba yeye zaliwa yake au alipokuwa anachungwa wachungaji walimpiga jiwe au walimpiga fimbo, ikawa imepelekea jicho lake kupasuka na akawa yeye ni chongo. Lakini kadhalika asiwe ni mgonjwa. Unaweza kuwa sio mtaalamu kivile, lakini ukimwangalia tu kuna alama fulani zinakufahamisha kwamba huyu mnyama ni mgonjwa. Lakini vile vile asiwe ni mkondefu. Kwa hiyo ukienda kuchagua mnyama usiangalie pesa uliyokuwa nayo, jipange vizuri. Kama mwaka huu pesa yako ni ndogo na wanyama wamepanda, basi tia nia kwamba mwakani utanunua mapema ili ukanunue mnyama ambaye si mkondefu, kwa sababu ukiingia sokoni leo hii au hivi sasa utakutana na wanyama wa aina zote hizi. Sasa kwa sababu umesikia maneno yanayehimiza kuchinja, ukasema yoyote itakapokuwa nikajipatia zile thawabu, utakuwa haujafanya sawa. Hakikisha unampata mnyama ambaye hana haya mapungufu, ili uwe umechinja kilichokuwa kizuri, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaambiwa umchinje mnyama. Ibrahim aliambiwa amchinje mwanaye, sio mzuri, ndio huyo huyo aliyekuwa naye aliambiwa amchinje mwanaye. Sio kwamba amempata akiwa na miaka 40, kwa maana ya kwamba bado yupo hai, bado anazaa. La, kwenye miaka ya 80, kwenye miaka ya 90 kama wanavyosema watu wa tarikh, ni mtoto amemuijia katika kipindi cha mwisho kabisa katika umri wake, alafu anaambiwa amchinje na anatoka kwenda kumchinja. Wewe unaambiwa chinja mbuzi, wewe unaambiwa chinja kondoo, wewe unaambiwa chinja ng'ombe kwa shilingi kadhaa ulizokuwa nazo ambazo kesho wewe haunazo tena, lakini umezitoa na umejivunia thawabu zilizokuwa nyingi, umezitoa na umejifutia madhambi yaliyokuwa mengi, si wewe tu bali wewe na familia yako. Kwa hiyo jitahidini katika hili ndugu zangu katika imani, kwa sababu hayo ndiyo matendo mazuri ambayo yanatendeka katika haya masiku na yanamalizikia katika siku ya 10. Waweza kuchinja katika siku hiyo ya 10, waweza kuchinja katika siku ya 11, waweza kuchinja katika siku ya 12. Kwa hiyo kama hautofanikiwa kwenye na siku ya kwanza, basi siku ya pili ipo. Kama hautofanikiwa katika siku ya pili, siku ya tatu ipo. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika siku ya Eid al-Fitri Anatoka hali ya kuwa amemumunya kokwa kadhaa za tende, kwa maana ya kwamba kokwa moja au mbili amebugia, amekula, anatoka akiwa amekula tende hizi kwa idadi ya witri. Lakini katika Idi hii tuliyokuwa nayo ambayo inataraji kusaliwa katika viwanja vyetu siku ya Jumapili, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoka hali ya kuwa hajala kitu chochote, na ataenda ataswali Idi. Akishamaliza kuswali Idi na akatoa khutba, anakula katika udhiya ambaye atakuwa amechinja, ndicho kitu cha kwanza kinaingia katika kinywa chake. Sasa hebu yaangalia haya mafunzo, alafu uyafungamanishe na wewe ambao mpango kazi uliokuwa nao. Wewe ni kwamba una mahesabu kwamba utakunywa chai, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaharakisha, anaiswali hii swala mapema, na hutuba inakuwa ni ya kawaida sana, na pale pale katika uwanja ima wanachinja au wanakwenda sehemu nyingine kuchinja, ili paandaliwe chochote na pachukuliwe finyango kadhaa ili waweze kula mmoja mmoja katika wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Akhiran ibadallah, i'lamu anna Allah Subhanahu wa Ta'ala amarakum bi amrihi bada fihi bi nafsihi وثنى بملائكته مسبحة بقدس وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين أولي الفضل الجلي ساداتنا وأئمتنا أبو بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر اللهم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
MOHAMMADYN.